Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewaongoza mamia ya wakazi wa wilaya Bukombe mkoani Geita katika shughuli ya kuaga wanafunzi 7 wa shule ya sekondari Businda waliofariki dunia baada ya kupigwa na radi mnamo Januari 27 mwaka huu. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 8 mchana wakati wa mvua kubwa iliyoambatana na radi katika eneo hilo. Katika shughuli hiyo ya kuaga miili ya marehemu, Dr. Doto Biteko ametoa pole kwa familia, walimu na wananchi wa Bukombe, huku akibainisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amegharamia shughuli zote za mazishi pamoja na kutoa ubani kwa familia za wanafunzi hao. Awali akitoa taarifa ya tukio hilo, mkuu wa shule ya sekondari Businda Bi Theodola Mushi alisema kuwa wanafunzi 4 walifariki dunia hapo hapo, huku wengine 3 wakipoteza maisha wakati wakipatiwa matibabu hospitalini. Katika ibada maalum ya kuwaombea marehemu, Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Geita Dr. Flavian Kasala pamoja na shehe wa wilaya ya Bukombe Ali Jumapili wameitaka jamii kuwa wavumilivu na kumtumainia Mungu wakati wa matukio ya aina hii, kwani yote ni mipango ya Mungu. Hii ni News Update Media na mimi ni Fredi Seleli.
Wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri.
Sisi sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha majanga kama haya katika mkoa wetu na katika wilaya yetu, na kila mara tuendelee kumtanguliza Mungu katika jambo ambalo tunalolifanya kwenye maisha yetu.
Nia yetu na rai yetu kama Chama cha Mapinduzi, tuendelee na utamaduni huu wa kwamba kila mmoja wetu anapopatwa na matatizo tuendelee kujumuika naye kwa kumfariji, kumpa moyo, kumsaidia.
Wanne kati ya hawa walifikwa na umauti papo hapo baada ya ajali ya radi, lakini wengine watatu walifikishwa hospitali na madaktari waliendelea kuwapatia matibabu wakijaribu kuokoa uhai wao, lakini ilishindikana.
Lakini radi ile ilipiga kwenye kidato cha tatu mkondo D na mkondo E, madarasa ambayo yalikuwa yakifuatana. Na wakati radi inapiga, walimu walikuwa katika kikao, walikuwa na mkutano wanakiendelea. Waliokuwa wa kwanza kuona tukio hilo ni watoto wa form 2 na form 4 ambao waliona na wakatoa taarifa kuwaita walimu.
Katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na vijana wetu, ni wazi maswali ni mengi. Ni kwa nini limetokea? Ni nani amesababisha? Na tunaomwamini Mungu, si ajabu tunauliza Mungu alikuwa wapi? Kristo anatutuliza akituambia tunahitaji hekima ya Mungu, kukubali kwamba mapenzi ya Mungu yanakuja kwa njia anazozipenda Mungu mwenyewe.
Na kila mmoja ana wakati wake. Kwa hiyo linapokuwa likijitokeza jambo, watu tunatakiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na subira, ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa kutokana na subira hiyo.